Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, utani wa jadi, utani wa Simba na Yanga huwa always huwa haupotei. Zamani kidogo ilikuwa watu wanaweka mpaka wake, yani bana, tukifungwa safari hii utamchukua mke wangu, na ulikuwa ni utani wa jadi ambao ulikuwepo since miaka nenda rudi. Lakini pia kama nakumbuka vizuri, walikuwa trend ya kina Mzee Mpili, wanazungumzia yao mengi ambayo always yamekuwepo kwenye mechi hizi, lakini ni miaka mingi sana sasa hivi ambayo Simba hajapata matokeo mbele ya Yanga. Lakini for this round mashabiki wa Simba wamekuwa wakijiamini sana kwa sababu maybe kulingana na timu yao ilivyo, wakati Yanga wao wanakuambia kuifunga Simba ni kitu ambacho sio cha kuuliza, yani hiyo ni lazima, kwa sababu miaka yote ambayo amekuwa akicheza Simba amekuwa hapati matokeo. Simba ameshinda ubingwa back to back mara 4 mfululizo na ameenda group stage mara 2, lakini zote hizo hakumfunga Yanga. So watu wana doubt kwamba kwa nini Simba hata kipindi ambacho Yanga ilikuwa mbovu Simba hakuweza kushinda. Sasa hivi Yanga ni nzuri, lakini Simba pia hajaweza kushinda. Kocha Nabi yeye ndo anaongoza kwa kuifunga Simba mara nyingi, kwa sababu kaifunga karibia mara 3 kwenye michezo yote. Lakini pia Simba wana kocha mpya sasa hivi ambaye mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo, Juma Mgunda. Na Simba mpaka sasa hivi wameshafuzu hatua ya makundi of course kwenye Club Bingwa Africa, wakati Yanga wametolewa, wao wanaenda kombe la shirikisho kucheza mchezo wa mtoano na Club Africain au vipi ya kule nchini Tunisia. Sasa wakati huo joto la kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga likipanda, mmoja ya washikaji ambao wamekuwa karibu sana na mashabiki damu lialia wa Simba anaitwa Tundaman. So Tundaman bana amefunguka mengi sana bana. Tundaman ameahidi sasa hivi kwamba yeye ana uhakika Simba itaifunga Yanga kwa this round. Anakwambia kuelekea mchezo wetu wa Kariakoo Derby, kwa mchezaji mmoja mmoja sisi tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo point kubwa ilikuwa ni kocha. Kila kocha anayekuja anakuja na mfumo wake, ndio tumepata unapata teamwork inakuwa ngumu, lakini amekuja Mgunda amefanya vizuri mechi mbili hizi. Kuhusu swala la timu, nina timu nzuri na bora inapambana. Sasa hivi nikifungwa tena na mtani tena, nyimbo za Simba siimbi. Hiyo alisema baada ya kuingia studio na kurecord track ambazo akiimbia Simba. So anahisi yeye akifungwa tena na Yanga of course anakwambia haimbi tena. Ni ahadi ambazo zimekuwepo miaka nenda rudi, watu wanaahidi kila kukicha hususan kuhusiana na hii michezo ya Simba na Yanga. Hatujui na namba atatoka siku ya sasa hivi. Je, Tundaman ataacha kuimba rasmi? Hiyo ni comment yake, wewe mwaga comment zako alafu tuone.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.